Kwa majina naitwa Moses, ni mzaliwa wa mkoa wa Mbeya, nina umri kwa sasa wa miaka takribani 40. Ningependa kushare simulizi yangu hii kwa wanamume wenzangu ambao wanaweza pia wakanishauri na kitu gani ambacho watajifunza katika simulizi ambayo mimi ilinitokea. Ilikuwa mnamo mwaka kama miaka 10 hivi nyuma. Siku moja katika upambanaji wa maisha, hali ilikuwa ni ngumu sana kimaisha, lakini nilikuwa nimekwisha oa na nimezaa mtoto wangu mmoja. Yaani mimi na mke wangu tumezaa mtoto mmoja. Na ndipo ambapo hali ilibadilika ya kimaisha, nikapata uamuzi nikiwa na rafiki zangu, tulikuwa tupo kama watatu hivi. Ndipo tukapata uamuzi kwamba twende sehemu tukapambane maisha. Nikachukua uamuzi huo kukaa na mke wangu chini na kujadiliana naye. Mke wangu baada ya kumweleza kwamba plani yetu ilikuwa ni kwenda Msumbiji tukapambane biashara huko kutoka na hapa Tanzania. Kwa kipindi hiko kwa upande wangu hali haikuwa nzuri, ndio maana nikaona niende nikajaribu sehemu nyingine, kwa sababu maisha ni kokote na maisha ni popote ambapo unaweza ukapambana ili mradi tu mkono uende kinywani. Basi tukawasiliana na rafiki zangu wale, na mimi nikaketi na mke wangu nikamwambia, nikamtaka ushauri huo kwamba twende huko tukapambane maisha. Basi mke wangu yeye akaona okay, anyway hakuna shida, akanikubalia kwa amani na kuniombea dua. Tukatoka zetu hapo tukaelekea sasa, tukaelekea zetu Msumbiji. Tulivyotoka zetu hapo sasa tukaelekea Msumbiji, tukaenda kule kwa ajili ya kwenda kupambania maisha yetu. Kule of course tulikutana na biashara nzuri ambayo tulikuwa tukifanya na marafiki zangu wale, na kwa muda mchache Mwenyezi Mungu alianza kuonyesha dalili nzuri kuwa kwamba tunaanza kupata riski tofauti na kule ambapo tulikuwa tukifanya biashara. Sasa baada ya mamiezi kupita, katika eneo ambalo tulikuwa tukiishi kwa pamoja, kulikuwa na dharura imetokea. Maana yake kulikuwa na majambazi walivamia nyumba kama 6 hivi kwa pamoja, walizizingira na wakachukua mali, mapesa na kadhalika. Baada ya siku hiyo tukio hilo kutokea, ndipo askari wa kule Msumbiji wakaanza kufanya msako wa kina kabisa, kupambana na kuhakikisha kwamba mali za watu zilizopotea zinapatikana. Basi wakapambana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini katika kutafuta tafuta watu wao, tukajikuta nasi tunajumuishwa kwa sababu tulikuwa ni wageni, hivyo tukakamatwa. Na mimi sikuwa na kibali kile cha kuishi kule kwa sababu nilitoka ghafla, na kipindi ambacho tunatoka huku ghafla kwenda kule, maana yake sikuwa niko vizuri kiuchumi, maana yake sikuweza kukata vibali vyote, lakini nilifanikiwa tu kupita na kufika kiujanja ujanja. Basi tulipofika kule, wale wenzangu wawili walikuwa wamefika vizuri tu kwa sababu wao tayari walikwenda kule kutafuta maisha, lakini hali zao hazikuwa mbaya kihivyo, kwa maana kila kitu walikuwa wamekwisha kata. Sasa baada ya hapo tukakamatwa wote, tukapelekwa katika kituo cha polisi, tukaanza kuhojiwa. Kweli maelezo yetu hayakuwa mabaya, walitusikiliza kwa kweli, lakini kama unavyojua tena, linapotokea tukio chochote kinaweza kutokea, kwa sababu huwezi kujua siku hiyo mpelelezi amemkaje na anataka nini. Basi maelezo pale tukatoa, lakini hatimaye wale wenzangu wawili kwa kuwa walikuwa na vielelezo vya kuishi, walikuwa na vitambulisho vyote na kila kitu, wakaruhusiwa. Mimi nikabaki pale. Sasa wale wakawa wanarudi pale tulipokuwa tumepanga, wanakuja kunifuatilia kule polisi kwa ajili ya kujua kwamba kitu gani kinaendelea. Lakini mwisho wa siku nikabambikiziwa hatia nzito sana.
Nikapewa hatia hiyo na nikafungwa nikapata hukumu ya miaka takribani 15 hivi. Nikapewa miaka 15. Sasa nilipopata hukumu ile ya miaka 15 kwenda jela, maana yake nikawa sasa sina namna na sijui nini cha kufanya kwa kipindi kile, kwa sababu tayari nishahukumiwa kwenda jela na sina la kufanya lolote lile ambalo lingeniwezesha labda kutoka au kufanya kitu kingine chochote. Basi mimi nikakubaliana na hukumu ile ya miaka ile ambayo nimepewa 15, kwamba sawa, sina namna yoyote ya kufanya na siwezi kufanya chochote ili kuepuka ile hali. Basi wenzangu walivyokuja mahakamani siku ile wakati mimi nahukumiwa, nikapewa fursa kidogo ya kuzungumza na ndugu zangu dakika 2 ili niende nikatumikie gereza. Nikakaa nao wale nikawaambia, jamani, mimi naomba hizi taarifa zifike kwa mke wangu. Kuna rafiki yangu mmoja huyo ndo nilimwamini sana. Nikamwambia basi chukua namba yangu hii, nenda kafikisha kwa mke wangu taarifa ili tujue anaishije kule, na naomba rafiki zangu pia muendelee kumsupport mpaka mimi nitakapotoka, na pia awape taarifa ndugu zangu. Basi kutoka sasa pale mimi nikaelekea zangu kuendelea kutumikia hukumu yangu kama ilivyo kawaida, na wale rafiki zangu wakaondoka. Sasa rafiki zangu walivyorudi pale ambapo tumepanga, wakakaa wakajadiliana, lakini nao pia wakawa tayari wamekwisha ingiwa na kinyongo kuona kwamba sasa hivi imekwisha kuwa mtihani kwa huyu ndugu yetu, kwa sababu hali haikuwa nzuri kabisa. Nao wakafunga safari na kuelekea Tanzania, yani kurudi huko kwa ajili ya kupambana maisha zaidi na kuachana na maisha yale ambayo yaliyotukuta. Hali ikawa hivyo. Basi wale wakarudi Tanzania, na yule rafiki yangu mmoja ambaye nilimwamini sana, yeye akaenda mpaka kwa mke wangu, akamweleza, akampa maelezo yote. Basi kama unavyojua tena mwanamke aliyekuzoea, akaanza kutokwa na machozi, akalia, akahuzunika kwa kiasi kikubwa sana, na baadaye maisha yakaendelea kwa kuwa alikuwa na mwanangu mmoja. Basi nikasema haina shida. Wakati huo mimi natumikia gereza na sina habari ya huku nini kinachoendelea. Nikakaa mule gerezani takriban mwaka mmoja. Lakini mule gerezani aliletwa kijana mmoja hivi na kesi kubwa sana. Yule kijana aliletwa na kesi kubwa sana. Ile kesi kwa kweli mimi binafsi sikuitarajia. Lakini yule jamaa alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa ni mkarimu na alikuwa tunaongea vizuri, tunafanya mambo yetu vizuri mule ndani. Hakuwa mtu ambaye ana tabia tofauti. Na alinambia kwamba usijali, mimi napambania kutoka, na endapo nitatoka nitapambania huyu wakili wangu, basi apambane na wewe ili mradi hakikishe na wewe unafanyaje, unatoka humu ndani, kwa sababu humu ndani si kuzuri. Hapo ndipo tulipomalizana na yule kijana jinsi alivyoniambia. Basi mimi nikawa naishi kwa matumaini juu ya ile miaka ambayo nimehukumiwa, tumaini kwamba sijui nini kinaweza kikatokea mbele yangu. Sasa upande kule wa mke wangu, yule jamaa ambaye nilimwamini ambaye ni rafiki yangu ndiye aliyekuwa mara nyingi akifanya biashara zake huko, akipata hela anakuja pale anampa mke wangu pamoja na mwanangu kuhusu shule pale, vihela vidogo vidogo. Basi kumbe wakati huo mimi niko jela, walianzisha mahusiano ya kimapenzi kwa sababu walishajua mimi sipo na sitorudi kwa sasa hivi. Basi wakaanza na mahusiano, anakuja pale anamhudumia, wakawa sasa nao kama mtu mke na mume. Wakati huo ndugu zangu walishapata taarifa kwamba mimi niko jela, na wengine wakasema Kama alikwisha hukumiwa, hatuna namna yoyote ya kufanya, bora tu kama tukipata nafasi siku twende tukamtembelee huko Msumbiji tukamuone, na kingine kikubwa ni kumwombea Mungu tu, labda Mwenyezi Mungu anaweza akamfanyia wepesi kwa chochote. Basi yule jamaa akawa anaendelea sasa, nakuja pale kwa mke wangu, anatoa huduma, na wakati huo tena amekuwa tena kama mkewe, anadili naye na nini. Basi mimi nikawa sijui chochote kinachoendelea. Sasa yule rafiki yangu wa mule jela, baada ya kunipa matumaini kwamba yeye anapambana na wakili wake, na wakili wake pia anampambania ili atoke, ila akishatoka ameniahidi kwamba atamtumia yule yule wakili wake kuhakikisha hii kesi yangu, kwa sababu nimemuelezea kwamba mimi nimesingiziwa na sijahusishwa, yani sijahusika kwa lolote lile katika haya ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sina hatia yoyote, ila tu imetokana kutokana sikuwa na vielelezo vya kuishi, hivyo nikaonekana ni mmoja wa wahalifu, na yule siku hiyo alikuwa na hukumu mbaya. Hakimu siku hiyo hakuwa upande wangu, na ndio maana akanisababishia matatizo hayo. Basi mimi nikaona hamna shida, ni mambo tu ambayo duniani yapo na yanatokea. Hali hiyo ikapita na nikawa navumilia, yani nastahimili kusikilizia yule jamaa wangu wa jela inakuwaje na nini kitatokea. Basi ikapita kama mwaka mmoja mwingine sasa. Ulifika mwaka mmoja mwingine, yule jamaa wangu wa jela tayari yeye akawa sasa amefanikiwa kutoka. Amefanikiwa kutoka na akaniaga vizuri tu, akaniambia bwana, mimi kesi yangu imefika ukingoni, na kesi yangu kufika ukingoni hiyo ndani ya wiki hizi hizi huenda mimi nikafanyaje, nikachomoka. Lakini kile ambacho nimekuhakikishia, mimi nikirudi nitajiweka sawa, nitakupambania, kwa sababu nakuona unaelezea kile kitu ambacho mimi pia kinaniuma katika moyo wangu. Nikamwambia sawa, hakuna shida, mimi nakuombea Mungu, kama utafanikiwa kutoka vizuri basi ukanipambania ndugu yangu, kwa sababu mimi sina baba sina mama, na huku sina ndugu yoyote ambaye anaweza akanipambania. Ndugu mpenzi unanisikiliza, kipindi hiko tayari na miaka 15 ndani. Hali ikawa ngumu sana. Nikasema okay, anyway, ngoja tu nipambane na hii hali. Kule jela kulikuwa na mambo mengi sana, kama unavyojua wafungwa mnatumwa kazi nzito, wakati mwingine mnafanya kazi lakini chakula mnachokula hakifanani na kazi mnayofanya. Utakuta mnakula kidogo lakini kazi mnafanya ngumu sana. Na wakati mwingine utakuta ile kazi ngumu ambazo mnafanya, unakula chakula kidogo kinaisha muda si mchache katika tumbo, lakini zamu ya kula inakuwa imekwisha mpaka mnasubiri tena kesho tena, kwa sababu kwa siku ile huwezi tena kula, kama ambavyo naishi Uswahilini kwamba unaamua saizi nimefanya kazi ngumu, basi baadaye nipige ugali wangu samaki au ugali wangu dagaa, basi mambo yanakwenda. Lakini kwa huku hali haikuwa nzuri kwa kweli. Ilikuwa unakula mlo mmoja, haijalishi unaenda kufanya kazi ya aina gani. Ikawa hivyo, na nikawa nawaza sana, kwa sababu yule rafiki yangu ambayo wanamfanyia mipango ya kutoka ndio mtu ambaye alikuwa akiletewa msosi pale na ndugu zake mara nyingi, nami pia nafanya parasite, kwa sababu msosi alikuwa akiletewa ni mzuri kama wa nyumbani tu, umeona. Lakini sasa kwa kutegemea msosi wa jela, of course mambo hayakuwa mazuri kwa upande wangu. Basi Mungu si Athmani, yule rafiki yangu akaniaga na hukumu yake akakata rufaa na akatolewa. Maana yake akatolewa nje kwa ajili ya maelezo zaidi na mambo zaidi, hivyo akafunguliwa na akatoka zake jela. Mimi nikabaki mpweke kama mkiwa mule jela, kwa sababu mambo hayakuwa mazuri. Rafiki yangu ameondoka, mimi niko peke yangu, sina la kufanya lolote lile ambalo linaweza likanifariji, nikutumikia tu kifungo. Wakati nazungumza, ndugu mpenzi msikilizaji, huo unafika ni mwaka wa 3 sasa.
Na mimi kumbuka nimehukumiwa miaka 15. Miaka hiyo ilikuwa mizito sana kwangu. Najua hapo miaka 3, bado miaka mingapi? Miaka 12. Mule jela kulikuwa na vituko sana. Mimi kwa kuwa sikuwa ni miongoni mwa wananchi wa Msumbiji, kumule mimi nilikuwa nanyanyasika sana. Nilikuwa na wakati mwingine wale manyapara wananisukuma, wakati mwingine mimi nakuwa wa mwisho kupewa ugali. Nikawa kwa kweli nawaza sana. Nikasema bora tu ningebaki kule Tanzania katika hali yangu ile ile, labda ingebadilika baadaye. Lakini nafikiria tena nasema haikuwa dhamira yangu kukutana na jambo kama hili huku, lakini dhamira yangu mimi ilikuwa ni kupambana na kufikia hatua ambayo nakusudia naweza nikakwamua familia yangu. Lakini nikajikuta nimeingia katika shimo, lakini nikalipokea hilo kwa kujua kwamba hiyo ni kudra na Mungu ndiye anayepanga kila kitu. Nikastahimili katika hilo ambalo nilikuwa nikifikiria, na nikastahimili manyanyaso ya wafungwa wenzangu pale gerezani. Lakini nikasema ipo siku tu Mwenyezi Mungu atanihurumia na nitapata huruma yake, na nadhani nitafarijika kwa sababu ni miongoni mwa safari za maisha. Nikasema sawa. Basi ikapita mwaka mmoja hivi. Kumbe yule rafiki yangu wakati ametoka nje kweli naye kiuchumi alikuwa ameyumba, hivyo aliendelea kupambana kuhakikisha kwamba uchumi wake unarudi kwanza kuwa vizuri. Akapambana huko huku, katika kichwa chake alikuwa akiniwaza mimi jinsi gani anaweza akanipambania ili nipate kuchomoka. Mimi nikasema sijui chochote kinachoendelea, lakini yeye dhamira yake ilikuwa ni hiyo. Baada ya mwaka, siku moja nikasikia naitwa jina fulani, nikatoka. Nikaitwa jina langu, nikatoka. Nilivyotoka nikaambiwa nenda pale. Nilivyokwenda pale nikatoa maelezo yangu. Maelezo yangu mazuri tu nikatoa, nikawaelezea kitu gani kipo, kitu gani hakipo, kitu gani kiko hivi. Wakachukua maelezo yangu yote kiujumla. Na yale maelezo niliyatoa kwa hisia na kwa kina sana. Yule aliyekuja kushika jalada langu kwa mara ya pili alinisikiliza na kuangalia ile hukumu yangu ambayo nimehukumiwa, na akanioji unatokea wapi? Nikamwambia mimi natokea Tanzania, nimekuja kutafuta huku. Basi ikawa hivyo, wakachukua maelezo yangu kisha nikarudi katika gereza. Nikafika kule gerezani, nikaingia zangu, sikujua nini kinachoendelea. Baadaye, baada ya siku nikapakizwa kwenye gari, nikapelekwa tena mahakamani. Kule mahakamani sasa, wakati napanda kwenye court, ndio nikamuona yule rafiki yangu ambaye alishatoka jela takriban mwaka mmoja, akanionyesha mkono, akaniambia usijali, ndio hiyo issue mimi nakupambania. Na nikafarijika sana. Nikaona huyu ni the best friend, kwa sababu ni rafiki ambaye ana maumivu nilokuwa nayo mimi, kwamba anaumia na mimi kupata mateso haya ambayo mimi nayapata. Nikasema okay, anyway, Mungu ni mwema na siku moja tu nitafanikisha kile ambacho mimi nilichokuwa nakikusudia. Nikakaa baada ya kusimama kwenye koti pale, nikajielezea kadri ambavyo nimeweza, wakachukua statement yangu vizuri kabisa, wakanisikiliza na nini na nini. Basi baada ya hapo wakanirudisha tena kwenye karandinga, nikaondoka, nikarudi zangu kule jela tena. Sasa nilivyorudi jela tena nikakaa takriban kama wiki moja hivi ama mbili kasoro, ndipo sasa nikarudishwa tena mahakamani. Ile siku narudishwa sasa, yule rafiki yangu kule nikamkuta na nikatetewa pale. Baada ya hapo nikajikuta nafunguliwa natoka zangu jela. Ndugu mpenzi msikilizaji, yule rafiki yangu wa kule Msumbiji tulikutana jela, akanichukua tukaenda mpaka nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake alifurahi sana. Siku hiyo alimwambia mkewe aandae vitu mapochopocho pale, makuku manini, nyama choma na nini, kama kapati fulani hivi, kwa Kusema kweli nilijisikia faraja sana na sikutegemea kupokelewa na mtu ambaye hanijui familia yangu na nini, lakini amenipambania kana kwamba ni ndugu yangu. Mimi nikasema okay, hii imekaa vizuri. Lakini pia nikamwomba sana Mungu ambariki yule bwana, kwa sababu ni bwana ambaye alikuwa na imani kubwa sana, na bwana ambaye alionyesha moyo wake kwa hali zote kuhakikisha kwamba mimi pia nakuwa ndani ya amani. Basi kutoka zetu pale tukakaa. Baada ya muda huo tukafanya ile party, kisha akanikaribisha nikalala. Usiku ule nilijisikia vizuri sana, usingizi wangu ulikuwa uko mzuri kwelikweli. Nililala usingizi wa faraja kwa kweli, kwa sababu nilihisi kabisa kila tatizo langu limekwisha. Kitendo cha kuwa huru tu, nilihisi kwamba kila tatizo langu limekwisha kabisa kabisa. Nikalala usiku ule. Ndugu mpenzi msikilizaji, kumbe huku yule rafiki yangu tayari amejimilikisha yule mke wangu kuwa kama mke wake. Na katika muda ambao wamekaa wamepata mtoto mwingine. Unaona, wamepata mtoto mwingine, lakini mke wangu inaonekana akaenda kwao kule akatoa maelezo tofauti na mimi kusema niko jela. Umeona? Baadhi ya ndugu zake aliwaambia kweli bwana amefungwa, lakini wengine akawaambia huyu bwana mimi tumetengana. Kwa hiyo alikuwa hatoi maelezo yaliyonyooka kwa baadhi ya ndugu zake. Kwa ndugu zake wa ndani kabisa ndo aliwaambia mimi jamaa amefungwa, kwa hiyo sijui atarudi lini na sina msaada kushoto wala kulia. Na wakati huo yule jamaa wangu sasa akawa anatafuna mzigo ule, tayari anamjimilikisha. Wakatoka pale nilipokuwa nimewekeza, yeye akatoka wakaenda kupanga sehemu nyingine. Hali yao ikawa hivyo. Kwenda kule wakapata mtoto mwingine mmoja baada ya yule wa kwangu, wakapata mtoto mmoja. Umeona, yule mtoto akawa wa yule rafiki yangu, kwa maana amezaa na mke wangu sasa. Umeona, mimi sijui lolote, niko kwa ujamaa sasa alonitoa huku kunipambania mpaka kunitoa, sijui chochote kinachoendelea huko. Basi mimi nikaendelea kukaa na yule jamaa. Kesho yake usiku ule nimelala, kesho yake asubuhi jamaa akaniita, tukakaa chini tukaanza kujadili maisha. Akanambia, sasa ndugu yangu, unajua tayari umekwisha toka, na kwa kuwa umekwisha toka tayari una plani zako. Najua kwa siku mbili hizi huwezi kufikiria, lakini nakupa kesho pia ulale afu uangalie tunafikiriaje. Lakini mimi nilikuwa na wazo kwamba kama inawezekana uendelee tena kupambana hapa, mimi nitakutafutia michongo upambane hapa. Wakati ananiambia hivi nikamwambia uko sahihi, lakini mimi nyumbani nimeacha familia, mke mmoja na mtoto mmoja, na wao wanatambua kwamba mimi niko jela. Sasa nitafanyaje? Niende kwanza nikaonane nao kisha nirudi, ama nipambane kidogo nikishaona kuna unafuu ndio niende? Jamaa yule alinishauri vizuri sana. Jamaa alinishauri vizuri kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni rafiki mwema, alikuwa ni mtu ambaye mwenye moyo mzuri, alikuwa ni mtu ambaye ana upendo, alikuwa ni mtu ambaye hana dharau hata kidogo. Hivyo alinisihi na kuniomba kwamba bora nikae pale nianze kupambana kwanza, maisha yakishakaa vizuri kidogo, kupata taswira, tapanga nyumba, kisha nitakuja Tanzania kuchukua mke wangu pamoja na mwanangu, maana maisha sasa yatakuwa yamekwisha kuwa mazuri. Huo ndio ulikuwa ushauri wake, na mimi nikaupokea, nikaona sio mbaya sana, kwa sababu kule nyumbani tayari unajua mimi niko jela, lakini nimetoka ndani ya miaka 5 nikapambaniwa nikatoka. Kwa hiyo wale kule nyumbani wanajua bado miaka kama 10 hivi ndio niweze kutoka. Kwa nini nisitumie fursa hii ya kupambana kwanza, wakati wale wananifikiria mimi niko jela, mimi nipambane, nikishaona niko vizuri kidogo, basi niende nikachukue familia yangu, nijipange hapa, niendelee kuishi nayo. Ndugu mpenzi msikilizaji, yule jamaa alikuwa na moyo wa peke yake. Jamaa alikuwa na moyo ambao umenyooka. Jamaa alikuwa ni mwanadamu hasa, kwa maana ya mwanadamu.
Kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu ambaye hana dharau, alikuwa ananionyesha ushirikiano wa aina yote. Alipambana na mimi kana kwamba ni ndugu wa damu kabisa. Basi pale akanianza kunionyesha michongo ile ya kupambania maisha. Kweli kwa mara ya kwanza nikawa naendaenda kwenye biashara zake, lakini baada ya hapo sasa nikawa sasa tunatoka asubuhi yote kwa pamoja tunakwenda kwenye biashara zake. Tulikwenda takriban kama miezi 6 hivi katika biashara zake kama msaidizi, lakini jioni kitakachopatikana utakuta ananipoza. Na nipoza vizuri tu, nakula kwake, kila kitu kwake, nalala kwake, lakini utakuwa ananipa 40,000, 50,000 kutokana na kipato cha siku hiyo. Yule jamaa alikuwa na moyo kwa kweli, na mimi nilimweka pia ndani ya moyo wangu, nikasema siku ya kufanikiwa basi na mimi nina kitu pia cha kumlipa. Ndugu mpenzi msikilizaji, kula nyumbani sasa, penzi la yule rafiki yangu na mke wangu washazaa mtoto na jamaa tena anaendelea kubobojoa mke wangu kule, mimi sijui chochote. Umeona, mimi nikasema okay fine, nikaendelea kupambana. Nilipambana na yule rafiki yangu alionipambania mimi kutoka jela takriban kama mwaka mmoja sasa, na nikawa najiona na dalili nzuri ya kipato. Rafiki yangu akanishauri sasa nifungue biashara yangu. Jamani, ni Mungu, Mungu ni wa kushukuriwa kweli kweli. Baada ya kufungua biashara yangu niliona mafanikio makubwa sana. Yaani kuna kwamba hata yule ambaye alinifundisha biashara nilikuwa nampita kwa kipato, lakini mimi pia nilionyesha moyo wa upendo kabisa kwake, kwa sababu nikaona yeye ndo kila kitu kwangu. Hivyo hata mimi nikiwa napata faida kubwa, na wakati mwingine huwa nammegea faida, ama wakati mwingine nachukua mali nampa yeye mzigo ili aendelee kupata zaidi. Jamaa sio kwamba alikuwa hapati, lakini mimi nilikuwa napata mara tatu zaidi yake, kwa sababu Mungu alianza kunionyesha nuru ya uvumilivu. Nikawa napata, lakini pia nikawa jamaa hana chuki, na mimi nikaona nimmegee katika sehemu ya faida yangu, kwa sababu ile ni sababu ambayo yeye ndiye alinisababishia iwe hivyo. Nikasema hakuna shaka yoyote. Basi tukawa tunafanya hivyo biashara. Sasa ilikuwa ni siku ya Jumapili, tuko nyumbani tumepumzika. Tukaanza sasa tukaanza kushauriana. Akaniambia, naona rafiki yangu sasa hivi uko vizuri na mambo yako mazuri, sasa ni wakati sasa huu wa kwenda kuchukua familia yako uje nayo kuishi. Nikamwambia ni jambo jema uliloniambia, hata mimi pia nilikuwa nikilifikiria kwenye kichwa changu. Akaniambia naam, sasa inabidi ufanye pasipoti yako pa vizuri na kila kitu chako uandae hapa ili uende ukaicheki familia yako, ukae huko hata mwezi, then utarudi na familia yako hapa kwa ajili ya kuandaa maisha. Mimi nikamwambia ni jambo zuri rafiki yangu, na nimetokea kupenda mawazo yako, basi wewe mimi ni ndugu yangu, lazima niende nikacheki familia. Wakati huo sina wazazi, umeona, nikacheki familia na then nirudi. Ndugu mpenzi msikilizaji, wakati huo rafiki yangu kule penzi na mke wangu ndo limenoga na wanajua huyu mwamba sio wa leo sio wa kesho. Mimi nikasema haya, hamna shida. Basi ikafika kama wiki moja, nikaandaa zawadi nyingi sana na zagazaga pale, kwa sababu miaka 5 ni mingi, nikahisi mwanangu atakuwa ni mkubwa kidogo. Nikasema da, sijui nimnunulie nini. Nikamchukulia baadhi ya vitu vitu, na mke wangu pia nikachukua vitu vya surprise na kuanza kufunga safari kurudi nyumbani Tanzania kwa ajili ya kwenda kukutana na familia yangu. Basi moja kwa moja nikala pipa, kipindi hicho niko Mtamwe ila ninayo, nikala zangu pipa pale, nikarudi zangu Tanzania. Siku ya kwanza nilifika pale Tanzania, moja kwa moja nikachukua kebu pale taxi, nikaelekea zangu katika ule mtaa ambao nilikuwa nikiishi. Kwenda pale watu walinishangaa sana, huyu aliotoka jela mbona amenenepa na rangi nzuri. Katika ile nyumba nilopanga nilikuta baadhi ya wapangaji wapo, wakanifurahia sana, wakacheka, wakafurahi. Wakasema da, tumesikia umefungwa miaka 15, mbona unaonekana hukutoka jela wewe kabisa. Yaani ni mtu ambaye haukuwa jela, wewe unaonekana kabisa ni mtu ambaye haukuwa jela.
umependeza, umenini. Nikamwambia ni story ndefu, lakini niulize tu, chumbani kwangu hapa naona kuna pazia mpya. Haya, maana yake ni miaka mingi sasa mke wangu yupo. Wengine wakanipokea vizuri sana, wakaniambia bwana, mkeo hapa amehama lakini hayuko mbali, lakini kaa chini kwanza unywe maji tukupe story ya mkeo. Nikamwambia haya, hamna shida. Nikakaa chini, kukaa chini wakanipa story nzima kuhusu mke wangu. Wakaniambia bwana, mkeo yupo na mwanao, lakini kuna jamaa hapa alikuwa anakuja, yule rafiki yako zamani ulikuwa unakujaga naye sana hapa, sasa hivi bwana yule ndo kazaa na mkeo, na hivi tunavyokuambia mkeo sasa hivi ana ujauzito mwingine. Ile hali ilininyong'onyesha sana. Nilijisikia ni mtu ambaye nina mikosi ambaye sikuitarajia katika maisha yangu. Nikasema ni hivi kweli kabisa mke wangu anathubutu kuzaa na rafiki yangu? Nikasema okay, siwezi kuamini maneno ya kuambiwa, ngoja nikathibitishe. Nikaacha mizigo yangu pale kwa baadhi ya jamaa zangu ambao nilipanga nao zamani, nikaomba wanipeleke kwa mke wangu. Bahati nzuri siku hiyo bwana ilikuwa ni siku nzuri sana, ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Jamaa alikuwa ameenda kazini, mimi nikafika pale. Kufika pale kwanza mke wangu kuniona tu akawa ni mtu ambaye kama amepata shoku hivi, kwa sababu ameambiwa nimefungwa miaka 15, lakini anaona nimerudi kabla ya miaka 15. Lakini ukiachana na hivyo, tayari nimemkuta mtoto mwingine pale anatembea. Nimeona na yeye pia kweli nikamkuta mjamzito. Mimi yote sikujali hayo kwa sababu najua nilikuwa jela na sikujua nini kilichoendelea. Basi nikamfuata na nikaingia, akanikaribisha sebuleni kwake, tukaanza kuzungumza. Ukutani nikaona picha yake na yule jamaa yangu wamepiga kwa pamoja wakaibandika. Nikamwambia mke wangu za miaka. Akaniambia nzuri mume wangu, vipi hali huko? Mimi salama. Akaniambia mimi nimesikia umefungwa miaka 15. Nikamwambia ni kweli. Tukaongea sana. Nikamwambia mwanao ndo huyo. Mwanangu akanikumbatia. Yule mtoto wa kwake mwingine mimi hanifahamu kwa sababu amezaa na yule jamaa. Kwa hiyo nikamwita, sikuonyesha ubaguzi, nikamsalimu. Nikamwambia nipe habari mke wangu. Nikamwambia mume wangu kwanza nisamehe sana kwa sababu mambo yaliyotokea ni mazito na mimi nilikuwa sina namna ya kufanya kwa sababu nilikuwa sina kazi, sina chochote cha kufanya, na jamaa yako ndio alikuwa ananisaidia. Mwisho wa siku akasema mimi nitashindwa kukusaidia kwa sababu siwezi kukuhudumia kama mke wangu. Baadaye nikajikuta nimeingia katika mahusiano ambayo sijayatarajia, ndipo nikazaa naye huyu mtoto, na sasa hivi hapa mume wangu ninachokuambia nina ujauzito wa rafiki yako yule, lakini nakuomba unisamehe sana. Mimi ni mwanadamu, nina mapungufu, nimekosa, na kuomba unisamehe. Nikamwambia sawa, yote hayo yametokea. Je, mimi niondoke na mwanangu tu ama nimsubiri jamaa ama nifanyaje? Na nini mustakabali wa wewe kuwa mke wangu, kwa maana tunaachana au tunafanyaje? Mwanamke yule akasema ukweli, akaniambia kwa kweli mume wangu, mimi kweli nakupenda, lakini sidhani ujauzito huu na huyu mtoto nishazaa naye. Mume wangu, mimi naona hili swala sidhani kama litawezekana. Hata mimi pia najisikia vibaya, yani vibaya vibaya. Sasa cha kufanya wewe inabidi tumsubiri jamaa aje, kwa sababu ndio alikuwa anakulelea mwanao. Basi umkabidhi, uchukue mwanao uende ukatafute maisha mengine. Mimi nilisikitika sana kama ujiko na machozi, lakini nikamwambia hamna shida, hizi ni changamoto katika maisha, na maisha yote hakuna maisha ambayo yanaenda moja kwa moja vizuri bila changamoto. Kwa hiyo ni changamoto ambayo mimi nimeikuta na lazima nikabiliane naye, kwa sababu ndiyo Mungu ambaye amenikadiria changamoto hiyo. Basi baada ya masaa kadhaa tu yule jamaa alirudi zake kutoka kazini, ndipo akanikuta pale, naye akapatwa shoki nzito sana kuniona niko pale, lakini hakuniona katika hali kama mtu ambaye ametoka jela, kwa sababu tayari nilikuwa nimekaa kule mwaka mmoja na maisha yangu yalikuwa mazuri baada ya kufanya ile biashara. Alishtushwa sana akaona nimenenepa na nini, akanisalimia lakini kwa unyonge na kujisikia vibaya, kwa sababu anajua kile alichokifanya si kizuri. Mimi sikumuonyesha dalili mbaya yoyote, sikumuonyesha dalili mbaya yoyote.
Nilimuonyesha hali nzuri, nikamheshimu, nikamsalimia, na baada ya hapo alishindwa hata kwenda kukoga kwa kweli. Alikaa sebuleni pale anang'atang'ata meno ajui aseme nini. Mara kidogo akamchukua mke wangu akaingia ndani, wakazungumza huko kama nusu saa, then wakatoka. Alipotoka sebuleni, mimi nikaongea, rafiki yangu, vipi bwana, safi. Ndio hivyo jamaa akaanza kupiga magoti, akamwambia jamaa yangu, nisamee sana, nisamee sana sana sana, ibilisi alinipitia na mimi nilijua wewe utakaa muda mrefu huko hautaweza kutoka, ndio maana nikajikuta nafanya hivi, lakini naomba nisamee. Haya yalotokea ndio yashatokea jamaa yangu, naomba tusameane, tusifikiriane vibaya, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna ukamilifu. Nikamwambia anyway, mimi kwanza cha kwanza nachoshukuru kwamba nimerudi salama, hilo la kushukuru. La pili ambalo linanifanya mimi nishukuru zaidi kwamba nimerudi nikiwa niko hai na mwanangu nimemkuta katika hali nzuri. Kwa mimi kwanza nikushukuru kwa kunilelea mwanangu, lakini pia nashukuru kwa kunilelea mke wangu. Mimi naomba nichukue mwanangu niondoke naye, wewe utaendelea na mkeo. Hali hile jamaa alijisikia vibaya sana, alijisikia vibaya kweli kweli. Aliona sasa da, jamaa kwa nini anaongea maneno makali kama hivi? Kaambia hapana, ni mambo ya Mungu hayo, Mungu alishakadiria na mimi sina namna ya kumpinga Mungu katika kile ambacho yeye amekipanga. Kwa hiyo naomba tu niondoke naye mwanangu, nyinyi muendelee na maisha. Basi nikamchukua mwanangu nikamvesha vizuri pale. Toka hapo nikamchukua mwanangu tukarudi kijijini kwetu. Kule kijijini kwetu kwa kuwa wazazi wangu walikwisha fariki, basi nikaenda nikafagilia fagilia makaburi, nikaita watu wa kijiji pale wachache wanne ambao tunajuana ndugu, tukamwomba Mungu kwa pamoja katika yale yalionikuta, kwa kuwa naanza upya maisha. Basi wakafurahi. Baada ya hapo nikamwombea uhamisho mwanangu, nikakata pasipoti, nikaondoka naye kwenda naye Msumbiji na kuendelea na maisha. Na kule maisha yangu yalikuwa mazuri sana. Nikakutana na yule jamaa yangu ambaye alinitoa jela, alifurahi sana kumuona binti yangu, na kule binti yangu kule nikawa naendelea kumsomesha kwa wingi zaidi na elimu kubwa zaidi. Nikapambana, tukawa sasa na yule jamaa kule Msumbiji ni kama ndugu tena, tunaishi na binti yangu pale anasoma, amekuwa tena mdada. Na kule tena nikamwacha mke wangu na yule jamaa, wanaendelea na maisha yao. Baada ya miaka kadhaa, binti yangu alipofika umri wa miaka kama 19 20 hivi, alipofika chuo, alipotimia miaka 22 na 3, jambo kubwa sana lilitokea, kwa sababu binti yangu alipendwa na mzungu mmoja alikuwa akisoma katika chuo cha Msumbiji ambaye anaishi Marekani. Alikuwa ni mzungu wa makamo tu ambaye miaka 20 kama na 4 na 5 hakupishana sana na mwanangu. Kwa hiyo alikuja, walikuwa wanapendana sana na mwanangu. Kuja akatoa posa pale, mimi tena nikaoa mwanamke mwingine wa Kimsumbiji kule. Akatoa posa akaondoka na binti yangu Marekani. Hivyo wakakaa huko Marekani kama miaka 2 hivi, lakini wakaniambia, baba, tunaomba uhamie huku tukupe fursa kwa sababu kuna fursa nyingi. Basi tukafunga virago kutoka Msumbiji kuelekea Marekani. Mimi baada ya kukaa Marekani kama miaka 2 hivi, nikaamua nimvute yule rafiki yangu ambaye alinitoa jela kule Marekani, naye nikamvuta na familia yake. Mpaka leo hivi ninavyokuambia, ndugu mpenzi msikilizaji, mimi naishi Marekani na maisha yangu mazuri, na mwanangu yule tayari ana mjukuu, na mimi ni mtu mzima kidogo sasa hivi, lakini maisha yangu yako safi. Tanzania na miradi yangu na majumba yangu na yadi kubwa kabisa. Naona na maisha sasa hivi, na yule rafiki yangu alinitoa jela sasa hivi maisha yake super kabisa, mpaka amenizidi hata mimi. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, huu ni mkasa ambao mimi ulinitokea, na mkasa huu nikaona nipate kushare na nyinyi kupitia hii Mengi Simulizi, kwa sababu watu wengi mnaweza mkaupata mkasa. Lakini niwape homework kidogo. Je, kwa mfano haya yalionitokea mimi yangekuwa yamewatokea nyinyi, Mngechukua maamuzi gani? Ningeomba mnipe comment yenu hapo, kitu gani ambacho mngeweza kukiamua. Lakini pia kwa changamoto ambazo nimekutana nazo, je, kitendo alichofanya yule mwanamke wangu ni sahihi kwenda kutembea na rafiki yangu mpaka kuzaa naye? Sikatai angekuwa anafanya hivyo, lakini angetafuta namna nyingine, lakini sio kwa rafiki yangu. Kwa hiyo aliniumiza, lakini pia niliyapokea yale maumivu, lakini leo hatima yake niko Marekani na naishi maisha mazuri. Kwa hiyo naomba comment yenu juu ya jambo hili ambalo mimi limenitokea, na naomba comment yenu katika hili jambo. Je, ungelikuwa wewe ungelifanyaje katika hili ambalo mimi limenitokea? Nadhani utakuwa umenielewa nini nakusudia, kwa sababu ni jambo zito na si jambo la kusuasua la kusema kwamba eti ni jambo jepesi. Hapana, hili ni jambo zito na jambo jepesi kabisa, sio jepesi kabisa. Ndugu mpenzi msikilizaji, hii ni Mengi Simulizi, mimi ni Mr. Mengi. Nimenukuu maelezo ya huyu bwana ambaye yaliyomtokea haya juu ya maisha yake kama ambavyo amenisimulia nami nimeandika na kukusimulia wewe tena, maana yake tupate kujifunza katika hili ambalo lilomtokea huyu. Lakini nikukumbushe tu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Lakini pia na kuomba sana sana sana, kuomba sana sana like yako, na kuomba sana kufuatilia simulizi zangu ili tupate kusonga mbele. Asante, karibu sana. Lakini niombe radhi tu kwa muda mchache ambao hamkuona simulizi zangu zikija, ni kwa sababu ya changamoto ambayo imetukuta, nadhani kila mmoja anaitambua hiyo. Kwa hiyo naomba tuiane radhi, lakini bado tunasonga mbele kupambana na tunaendelea kupambana. Nadhani kila kitu kitakaa sawa. Asante, sina mengi zaidi, karibuni.